Na watazamaji, huku wananchi wakiendelea kusherehekea sherehe za Madaraka Day kwenye uwanja wa Raila Amolo Odinga kule Homa Bay County siku ya leo, habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba kuna fujo ambayo imetokea. Kuna watu kadhaa ambao wameumizwa na baadhi yao ni wanahabari. NMG and RMS journalist Mabo Achieng and Ephantus Maina sustained injuries after assault by security officer Raila Odinga Stadium in Homa Bay County today. Na inasemekana, watazamaji wangu, wale maofisa wa polisi ndio wamehusika katika yale majeraha ambayo hawa wanahabari wameweza kuyapata siku ya leo. Watazamaji, naendelea kufuatilia hizi habari kwa kiundani ili niweze kujua ni nini ambacho kilileta fujo kuwashinikiza hawa maofisa wa polisi wachukue hiyo hatua ya kuleta ghasia na fujo kwenye lile eneo ama kwa wale wanahabari ambao walikuwa hawana makosa yote na wala hawakuwa wamejihami kupitia mateso kama yale. Watazamaji, kabla ziendelee zaidi, nataka niwapeleke pale kwenye uga wa Raila Amolo Odinga Stadium ili niwaonyeshe vile hali ilivyo kwa sasa. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mkuu Kanali Cyrus Njagi. Basi nimpishe mwenzangu aweze kufanya itifaki, kisha tutaweza kuendelea. Tafadhali.
Niombe kutangaza kuwasili kwa aliyekuwa Waziri Mkuu Baba Raila Amolo Odinga. Wapi makofi ya Baba Raila Amolo Odinga? Karibu kwenye uga Raila Odinga Stadium.
Asante sana mwenzangu. Muziki unazidi kuporomoshwa na bendi za majeshi ya ulinzi, chini yake Kanali Cyrus Njagi. Na hii leo uwanjani ni mkurugenzi wa muziki jeshi la nchi kavu Captain Kelvin Ochieng Omulo. Parapanda za kumkaribisha Mheshimiwa Rais, chini yake Captain Simon Mwanganda, mkurugenzi wa muziki jeshi la wanamaji. Senior Major Warrant Officer 2 Meshula Mtu wa Dhambo akishirikiana naye Senior Sergeant Patrick Mutisia pamoja na Senior Sergeant Simon Masinde, Sergeant Van Basweti na Sergeant Moses Lemashon wa jeshi la wanamaji. Flagstaff wakiongozwa naye Meja Ismail Olwal OGW na Meja Samson Bwana Kodo pamoja na Captain Jen Nasirian Lenguris watakaoweza kutuletea tamasha za ndege, pamoja na Captain Boniface Otori kutuletea wanamiavuli wetu. Basi kupata kusubiri kuwasili kwake mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, nitampisha mwenzangu aweze kuendelea na itifaki.
Asante mwenzangu, nitangaze tena kuwasili kwake Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Abraham Kithure Kindiki. Wapi makofi ya Naibu Rais akiandamana pamoja na Daktari Joyce Kithure. Karibuni sana kwenye uga wetu wa Raila Odinga Stadium.
Basi kupata kusubiri kuwasili kwake mgeni wetu rasmi muda wote tokea sasa, nitapisha Maroon Commandos watupe burudani.
Sasa nimwalike gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Hebu tumpigie makofi gavana wa Homa Bay Gladys Wanga aje anene mafupi. Karibu Madam Your Excellency.
The President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the First Lady of the Republic of Kenya, Her Excellency Rachel Ruto, Our guest president, the President of the Republic of Slovenia, Her Excellency Natasha Pirc. Musar, Your Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga, Her Excellency Mama Ida Betty Odinga, Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Professor Abraham Kithure Kindiki, and Dr. Joyce Kithure, Cabinet Secretaries present, Speakers of Parliament, Speaker of the National Assembly, Right Honorable Moses Wetangula, Speaker of the Senate, Amason Jeffah Kingi, the Prime Cabinet Secretary, Excellency Governors present, Leaders of Parliament, His Excellency Junet Mohamed, His Excellency Honorable Kimani Ichung'wah, Honorable Aaron Cheruiyot, Members of Parliament present, members of the Diplomatic Corps, distinguished guests, ladies and gentlemen. His Excellency the President, if you allow me just 1 minute, I would like to recognize the Excellency Governors who have come here, His Excellency James Bob Orengo of Siaya, His Excellency Anyang' Nyong'o of Kisumu, and His Excellency Dr. Ochilo Ayacko of Migori, Deputy Governors led by my own Deputy Governor, His Excellency Oyugi Magwanga, Members of Parliament from Homa Bay. Your Excellency, we are hosting this as a leadership together. Please just rise so that I can recognize you. Senator Beatrice Ogola, Honorable Bensouda Joyce Osogo, Senator Moses Kajwang, Honorable Peter Pondo Kaluma, Honorable Millie Mabona, who is also the whip of the National Assembly, Honorable Dr. Lilian Gogo, Honorable Adipo Okuome, Honorable Martin Peters Owino, and Honorable Caroli Omondi, Members of Parliament from Homa Bay County. Members of the County Assembly led by the Speaker, please just rise for acknowledgement. Members of the County Executive
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, ambapo kuna viongozi wengi ambao wameweza kuwasili hapa. Raila Amolo Odinga mwenyewe yuko hapa, naibu wa rais, Rais William Samoei Ruto mwenyewe, wote wako hapa kuhudhuria hii sherehe ya Madaraka Day siku ya leo. Na watazamaji, hiki kiwanja cha Raila Amolo Odinga kimejaa kupita kiasi mpaka ndani katikati ya uwanja. Sasa hivi wananchi wamefurika, maelfu na maelfu ya wananchi wameingia ndani ya kile kiwanja ili kuhudhuria hii sherehe ya Madaraka Day siku ya leo. Lakini habari mbaya ni kwamba kuna fujo ambayo imetokea, watu sita wamejeruhiwa na wawili ni wanahabari ambao wanaendelea kupokea matibabu sasa hivi. Watazamaji, msiende mbali kwa sababu nitaendelea kuwaletea hizi habari kutoka kule Homa Bay County kwenye hiki kiwanja cha Raila Amolo Odinga kuhusiana na matukio ya siku ya leo. Na muda wowote naye Rais William Samoei Ruto atakuwa anasimama na kutoa hotuba yake ya kitaifa ya sherehe za Madaraka Day. Na kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, nakukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.